Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo nataka kuzungumza kuhusu neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ni wa 21. Mstari mfupi mno, kwa hivyo naomba unisikilize tu kwa dakika moja hiyo ambayo umeweza kusimama mahali pale. Kwa hivyo neno la Bwana linasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana abariki andiko. Neno hilo linanipendeza sana ninapolisoma kwa sababu linanifundisha kwamba Mungu yuko upande wetu licha ya mambo yote ambayo yanatukumba katika ulimwengu. Hata majaribu ya dhambi yawe mingi namna gani, hata magonjwa yaibuke mangapi, Mungu ataendelea kuwa upande wa mwanadamu. Sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na hakuna siku ambayo Mungu alitaka mwanadamu aweze kupotea. Posa akamtuma Yesu Kristo katika msalaba ili akaweze kuokoa dhambi zangu na kunisamehe na aweze kukusamehe pia nawe. Hivyo basi neno la Bwana nililolisoma katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21 nasema ya kwamba wakati Mungu alifanya hivyo, yani alipovika hawa Adamu na Hawa mavazi, ilikuwa ni baada ya wao kujua kwamba wako uchi. Dhambi humfanya mtu kuwa na aibu na kwenda kujificha. Nataka ukumbuke ya kwamba Adamu walijitengenezea mavazi yao wenyewe yaliyokuwa yanatokana na matawi na majani, lakini yalinyauka kwa sababu hayangeweza kuyasitiri maungo yao. Lakini Mungu alipoona kwamba hawana akili ya kutengeneza mavazi, alichinja mwana-kondoo, akachukua ile ngozi akawavika, kwa sababu hakuna vile ambavyo unaweza kupata ngozi bila ya kuweza kumchinja mnyama. Alipochinja mnyama ndipo ambapo alipata ngozi ya kuweza kuwafunika wale wawili, Adamu na mkewe. Dhambi gani hii ambayo inataka kukuangusha upotee kabisa katika Ukristo? Je, ni vitina? Paulo akauliza, je, ni uchi? Ni njaa? Ni nini ambacho kinataka kunipoteza na upendo wa Bwana? Nataka nikuambia hakuna chochote kinaweza kukupoteza katika upendo wa Bwana. Hata magonjwa yaje namna gani, hata adhabu zionekane na nyingi namna gani katika ulimwengu, nataka ufahamu kwamba Mungu yuko upande wako na amekuvika mavazi. Kati Yesu Kristo alikufa msalabani, alikuvika mavazi ya wokovu. Wokovu ulianza katika siku za Adamu na Hawa na unaendelea mpaka siku ya leo. Na Yesu anakufanya upya kila asubuhi, kila uchao anakufanya upya. Wakristo, msiache neno la Bwana. Endeleeni kumwabudu Bwana na endeleeni kumuomba. Mungu awabariki sana. Amen.